Kopkop TV, nkibelekenyat tiatua olosho. Kopkop TV, mabadiliko ndani ya jamii. Ziara ya mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi CCM wilaya ya Monduli, ndugu Kisioki Moitiko, ikiwa ni mwendelezo wa ziara zake anazofanya ndani ya wilaya ya Monduli kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo, kuangalia uhai wa chama na kuhamasisha wananchi katika shughuli mbalimbali za maendeleo, pamoja na kukagua uhai wa jumuiya ya wazazi ndani ya kata mbalimbali za wilaya ya Monduli. Na hivyo ziara hii ikiendelea katika maeneo mbalimbali. Ziara hiyo imeanzia eneo la Dukabovu, kupita milima, vichaka, mabonde na hatimaye kufika kata ya Moita, wakiongozwa na viongozi mbalimbali wa chama, serikali na jamii. Viongozi mbalimbali walioshiriki wameweza kutoa nasaha na shuhuda mbalimbali juu ya ziara ya mwenyekiti huyu wa jumuiya ya wazazi CCM wilaya ya Monduli, akipita na kutembelea kata mbalimbali za wilaya ya Monduli kuhamasisha shughuli mbalimbali za maendeleo pamoja na kukagua uhai wa chama na jumuiya. Halaiki na wingi wa watu wamefurika kama unavyoshuhudia wakishiriki.
Sisi wilaya wazazi, CCM oye! Kisaki safi! Tunaomba tusimame wote huku, tusogee wakina mama, tusogee huku. Tukae upande huu, tukae upande huu, tukae upande huu. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Wazazi safi! Wakina mama oye!
Enkerai nanu. Taa olaishoni lele osho. Shomo nena enkerai ai. Taa olaretoni oloret olosho. Taa oloishoni loiu nkera neiu ntoyie. Taa olaparraulo loonkishu toonkera. Toosho kewarie dama enkerai ai. Toiu ilayiok ontoyie. Tumunyana enkerai ai. Taa oloret ele osho likitii. Toisho. Intomonok natii ene enchom entoisho. Enchom entoiu ilayiok ontoyie. Neiu ilayiok ontoyie. Irmoruak otii ene metumunyana. Nemunyanu ilayiok. Nemunyanu ntoyie. Toisho enkerai ai. Ilarikok lotii ene pookin enchom entoisho.
Kamati ya siasa wilaya ya Monduli, ndugu Alaise Soto, amewashukuru viongozi wa jumuiya ya wazazi kwa kuendelea na ziara hiyo na kuweka jumuiya kuwa hai.
Niwashukuru sana kwa sababu, nishukuru kipekee sana, nitoe nafasi hii kushukuru katibu wa wazazi wilaya kwa kuendelea na ziara hii pamoja na mwenyekiti wake. Ziara hii imezaa matunda mazuri, kuweka jumuiya uhai na kuweka wana CCM pamoja na kusema yale mazuri ambayo yamefanywa na Chama cha Mapinduzi. Matooshokki Samia nkaik. Samia tobiko, rais wetu tobiko. Etaasa mambo makubwa hapa kata nani, Moita. Miradi mingi imefanyika tayari, mazuri ambayo yeye ana dhamira nzuri na sisi wananchi, sisi viongozi wa wenyekiti wa vijiji, tusiwe migogoro kwenye chama. Tuhakikishe kwamba ushirikiano mnatoa kwa wananchi, kwa wasikiliza kero zao. Fanyeni mikutano, semeni yale ambayo mazuri inafanywa na chama, elezeni wananchi hawa, kwa sababu mmefanya kazi kubwa. Fanya mkutano.
Katibu malezi mazingira jumuiya ya wazazi wilaya ya Monduli, ndugu Thomas Meyan, amesema viongozi wakishirikiana kwa pamoja wataimarisha uchumi na kusisitiza kuwapeleka watoto shule ili kujenga taifa imara.
Tukishikamana pamoja kama wenzangu walivyotangulia kusema, tutakuwa tunaimarisha umoja wetu na shughuli zetu na maendeleo yetu kwa familia zetu na watoto wetu, kwa sababu jumuiya hii ni muhimu katika kuimarisha chama chetu cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Niwaombe sana kwamba kumetokea matukio mengi. Eya netii mpukunot kumok nemekure esujita nkera orkuak. Watoto hawafuati maadili yale ambayo tulikuwa nayo mwanzo. Niwaombe sana kwamba tubadilike, turudi kuwalea watoto wetu katika njia ipasayo, lakini tuwape watoto nafasi pia ya kwenda shule. Tuhakikishe watoto wanaenda shule, watoto wanaenda shule, na tuwasimamie wahakikishe wametimiza ndoto zao.
Naye diwani wa kata ya Moita, Mheshimiwa Prosper Damuni Meyan, amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kuwapa pesa zaidi ya shilingi milioni 200 kwa ajili ya miradi mbalimbali ndani ya kata ya Moita.
Nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ni mwenyekiti wetu wa taifa wa Chama cha Mapinduzi. Sisi kata ya Moita tumeweza kupewa kwa mwaka wa fedha 2021/22 tumeweza kupewa shilingi milioni 211. Shilingi milioni 211. Tumeweza kujenga vyumba madarasa katika shule ya sekondari ya wasichana Kipok, madarasa manane ambayo imegharimu milioni 80. Moita Boys tumejenga madarasa manne, imegharimu milioni 80. Lakini pia tumeweza kupewa nyumba ya walimu 2 in 1 Kilimatinde, imegharimu milioni 50, iko hatua umaliziaji. Lakini sambamba na hilo, tumeweza kupewa shilingi milioni 11 kujenga matundu ya choo katika shule shikizi ya Loalera, na iko pia hatua umaliziaji. Ndugu mwenyekiti, sambamba na hilo, ukiona zile waya zilizoenda kule, tumeweza pia kupata miradi ya umeme wa REA. Tunavyoongea sasa, kijiji cha Kilimatinde, kwa maana makao makuu ya kijiji pale, tumeweza kuwa na umeme pale na wananchi wanasaga mahindi pale, hawaendi tena mbali kutafuta sehemu ya kusagia mahindi. Tupigie CCM makofi jamani. Lakini sambamba na hilo pia, ukienda sasa huko mlikotoka, kijiji cha Kipok, kijiji cha Kiloriti, sasa hivi wakina mama hawa wamepumzika, hawaendi tena kusaga mahindi wapi? Kisongo na sehemu nyingine. Wanasaga mahindi pale Kiloriti shuleni, lakini sambamba na hilo pale karibu na Olekuluo wanasaga mahindi yao pale pale. Hata hivyo Moita tuna umeme na wakina mama hawa sasa hivi wanasagia mahindi hapo. Kwa hiyo kwa kweli tuna sababu ya kupongeza Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mwenyekiti wa wazazi kata ya Moita, Masiar Koinase, amesema,
Nafikiri jumuiya hii ni jumuiya ambayo imesahaulika. Hakika tuliyemchagua safari hii amefanya hii jumuiya itambulike na ijulikane. Mungu amwezeshe na msafara wake. Karibuni Moita sana. Karibuni sana, karibuni sana.
Katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Monduli, Bi Beatrice Mandia, amesema kwa msisitizo kuwa lengo la ziara hiyo ni kuwashukuru wapiga kura na wananchi kwa ujumla na kuhakikisha uhai wa chama pamoja na kuwasihi na kuhamasisha wananchi kuwapeleka watoto shule ili wapate elimu.
Kwa hiyo nia ya ziara yetu ni kushukuru. Tukimaliza kuwashukuru ni kuhakikisha uhai wa chama pamoja na jumuiya. Hatuna nia nyingine. Huwa napenda sana Wamasai tusiongee Kimasai kwa sababu mtu anaweza kuongea hapa Kimasai mimi sisikii, akaongea tofauti na nia ya ziara yetu. Alafu baadaye nakuja kuwekwa mimi kitanzini. Yaani mimi ndo nayehukumiwa kwa sababu mimi ndo mwenye hapa. Ndio maana napenda niwasikie mkiongea Kiswahili. Sije mtu akasema Kisioki sije na nyingine, hapana. Nimekuja kuwashukuru wapiga kura wake. Lakini jumuiya yetu ya wazazi inasimamia elimu, malezi na mazingira. Katibu wangu wa elimu ameongea hapa. Mimi niseme tuwapeleke watoto shule, watoto wakasome. Tunataka tupate Moita viongozi ambao wasomi. Tumtoe Mama Samia baadaye hapa, si ndio? Nani hataki mwanaye awe rais hapa? Si tunataka tuwapeleke watoto shule. Tusiwaozeshe watoto mapema. Tuna kawaida sisi Wamasai, mtoto anaozeshwa mapema, akimaliza tu la saba anapelekwa kwa mume. Mnamtendea kosa kubwa. Hivi niulize wamama Kimasai na niulize pia baba Kimasai, ni nani anayetangulia kusema mtoto aolewe? Ni baba au mama? Subiri kwanza. Mtoto anapomaliza shule anataka kuolewa mapema. Naanza na kina mama. Ni mama au baba? Nakuja kina baba. Nani anayesema mtoto aolewe? Ni baba au mama? Nimeona wakina baba ndio mnatangulia kusema watoto waolewe. Wakina mama wamejitetea. Ila nyi wakina baba mnapenda sana ng'ombe mapema mapema, mshindwe na mlegee. Acheni watoto wasome, ndoto zao zitimie. Hakuna mtoto akawa kiongozi bila elimu, si ndio? Hebu tusisitize watoto wetu waende shule. Na kama mkiona kina baba wanashindwa, wanawashinda nguvu, hebu njooni pale ofisini. Mtoto akitaka kuolewa mapema, mama kimbilia ofisini kwetu mapema mno. Tutamweka ndani polisi na mtoto ataenda kusoma. Nia watoto wetu wafike malengo. Kwa sababu hata mimi baba yangu asingenipeleka shule, leo nisingekuwa hapa. Lakini baba yangu alinipeleka shule na ndio maana leo niko hapa. Kwa hiyo wakina mama, naomba msimame na watoto. Tena nyinyi ndio muolezi wa kwanza, kwa sababu baba mtoto wako akishaolewa huko, wewe yeye hana hasara. Anatafuta mwanamke mwingine, ataoa huko, atazaa watoto wengine. Wewe kama mpangiwa wawili kama mie, unapata wapi? Wakina mama tusimame.
Akizungumza na wananchi waliofurika, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi CCM wilaya ya Monduli, ndugu Kisioki Moitiko, amesema kuwa amekuja kuwashukuru wananchi wa Moita kwani hawakubabaika wakati wa kampeni zake, na yeye hatababaika kwa maslahi ya wananchi wa Moita na kuomba wamtumie.
Wakati natafuta kura, nyie viongozi wa Moita hamkubabaika. Asanteni sana. Hamkubabaika na mimi sitababaika juu yenu kwa maslahi ya wanamoita. Naombeni mnitumie kwa sababu na mimi nitawatumia. Kwa maana hiyo basi, wanamoita, muamini hawa watu. Hawakutubabaisha kwa sababu walikuwa wanajua nini wanakipata. Na leo si nimetia nanga. Asanteni kwa mapokezi. Ni hilo tu. Baada ya kushukuru, naomba pia leo tunatimiza, ni karibia tunamaliza ungwe. Karibia tunamaliza ligi. Tumebakiza moja.
Lakini nadhani ushindi tumeuchukua. Katibu wangu, baba yangu malezi, kiongozi wetu wa kamati ya siasa ya wilaya, hebu simameni wote watatu mbele ya Wanamoita. Kwa niaba ya Wanamonduli, mchango wenu wa hali na mali mliotoa na ushirikiano wenu wa hali na mali mlionipa, nawashukuru sana. Mmejitoa kwa hali na mali, Mungu awabariki sana. Lakini bila kuwasahau marafiki zangu, hii timu yote niliyokuja nayo, hebu tusimame, maana leo ni siku ya shukurani tu. Hawa wazee, timu yangu, lakini sio timu, ni marafiki zangu, iljaruata lainei la uhakika. Asanteni kwa sapoti yote mlionipa, na ndio maana safari yetu hii ya ziara ya jumuiya ya wazazi imefana. Asanteni sana. Nimewaambia viongozi wa Moita wanitumie, na nyie kama kuna sehemu mnaweza kunitumia, nitumieni, niko tayari. Basi nirudi kwamba tumekuja, mmetusomea risala. Risala ilikuwa na mambo mengi, lakini zaidi imejikita kwenye tatizo la maji Moita, imejikita kwenye mambo ya elimu, lakini pia na mambo ya afya. Mimi kama kiongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Monduli, changamoto zote hizi zote nitaenda kufikisha kwenye kamati ya siasa ya wilaya yetu ya Monduli, na itafikishwa panapohusika. Tutafikisha na tutawaomba serikali ijaribu kuja kushughulikia hizo changamoto. Sisi kama chama hatuna fungu, maana tungekuwa nayo tungekuja, lakini serikali yetu kwa sababu inafanya kazi kwa niaba yetu, kwa niaba ya chama, na hakika ni serikali sikivu, na ndio maana mmesikia kina mama wakiimba Mama Samia. Niseme tu kwamba niko tayari kutumika kwa ajili ya Wanamoita. Nishukuru sana zawadi nyingi wamama wametupa. Wamama, katibu wangu amesema Moita mmefunika, hongereni sana. Mmefunika kwa mambo matatu. Mmefunika kwa mapokezi, mmefunika kwa zawadi. Kati ya kata inayoongoza kwa kuwa na wanachama wengi hai, pia Moita ipo. Hongereni sana Wanamoita. Lakini haitoshi, tuongeze spidi.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi CCM wilaya ya Monduli, ndugu Kisioki Moitiko, ikiwa ni mwendelezo wa ziara zake anazofanya ndani ya wilaya ya Monduli na kuhamasisha wananchi katika shughuli mbalimbali za maendeleo pamoja na kukagua uhai wa jumuiya ya wazazi ndani ya kata mbalimbali za wilaya ya Monduli, na hivyo ziara hii ikiendelea katika maeneo mbalimbali kama ulivyoweza kushuhudia halaiki na wingi wa watu walioshiriki ziara hii, mapokezi makubwa yakifanyika katika kata ya Moita. Endelea kufuatilia mengi kupitia Kopkop TV. Usibabaike, chagua Kopkop TV upate undani wa habari mbalimbali zinazojiri ndani ya jamii ya ufugaji na maeneo mbalimbali ndani ya taifa la Tanzania na hata nje ya mipaka ya taifa letu. Kopkop TV, mabadiliko ndani ya jamii.